Kuwa karibu na matukio ya burudani, lifestyle, michezo na mengine mengi ya kufurahisha kwa kusubscribe Dream Online TV. Pia hakikisha unabonyeza kengele ili kupata taarifa nyingi zaidi kila wakati. Dream Online TV, we live, we love.
Bwana, asante kwa nafasi ambayo umeweza kutupatia kupitia Dream Online TV. Naamini unatamani kupata taarifa zote. Kama wewe ni miongoni mwa watu ambao unatamani kupata taarifa sahihi zenye udhibitisho wa hali ya juu, karibu sana kupitia Dream Online TV. Hakikisha una subscribe, baada ya hapo unabonyeza alama ya kengele. Lakini ukishabonyeza alama ya kengele utakuwa unapokea notification zote za taarifa ambazo zinakuwa tayari zimewekwa kupitia Dream Online TV. Mimi naitwa Kevin Nova on Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Karibu sana. Kiungo mpaka rangi wa Simba Clatous Chota Chama Mwamba Lusaka, raia wa Zambia, amehuzunika kwa kushindwa kuwafunga TP Mazembe kwenye dimba la Taifa, lakini akaweka wazi kwamba huko huko kwao DR Congo watafungika tu na hakuna namna nyingine. Mzambia huyo juzi Jumamosi alikuwa mmoja ya viungo walioanza katika kikosi cha Simba katika robo finali ya ligi ya mabingwa ya kwanza, ambako TP Mazembe waliweza kukaribishwa katika uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam, ambako mechi hiyo ilimalizika kwa suluhu, ambako timu hizi mbili zitarudiana Aprili 13 katika mchezo ama mechi ya pili ya robo finali itakayopigwa Lubumbashi, DR Congo, na kuamua atakayefuzu nusu finali. Kiungo huyo mwenye miaka 27 amesema kuwa matokeo hayo kwao hayakuwa bora sana, lakini watapambana katika mechi ya Congo ili wapate ushindi ambao wao ndo wanaotarajia kutinga katika hatua ya robo finali. Kwa hiyo yote kwa yote, kikubwa hapa ni kwamba yote yanawezekana. Mashabiki zetu mwendelee kutuombea. Haya ni maneno aliyozungumza Mwamba Lusaka, Triple C Clatous Chota Chama, kiungo ambaye pia alitolewa dakika chache baada ya kucheza ndani ya mchezo huo na kuonekana kama si sehemu ya mchezo huo na kuingia Emmanuel Arnold Okwi, wakisaidizana kuweza mashambulizi kuongezeka. Amenukuliwa akisema kwamba hatutakuwa tunataka mechi hii imalizike kwa matokeo ya namna hii, lakini kuna nafasi ya pili, tutafanya kile kitu ambacho tumeshindwa kukifanya Dar es Salaam, amesema Chama mwenye mabao 5 katika ligi ya mabingwa Afrika, akiwa pia huyu ndo wa pili akitokea Kagere mwenye magoli 6 akiwa na 5. Pia ni sifa ya pekee ikiwa sio nafasi yake, lakini ameweza kufanya makubwa zaidi kuisaidia timu hasa katika mechi muhimu za kuweza kusonga mbele katika hatua ambazo ni muhimu zaidi. Karibu tena kupitia Dream Online TV wakati mwingine tena panapo majaliwa na uhai. Je, unafikiri Simba wataweza kumfunga TP Mazembe katika uwanja wake wa nyumbani kule Lubumbashi, DR Congo? Kama hayo unayaamini, pia unaweza ukaacha maoni yako, lakini pia kama hauamini andika kuhusiana na hicho. Baada ya hapo utakuwa umetisha sana kupitia Dream Online TV. Baada ya hapo tutaweza kupita na maoni yako na kuweza kufahamu kipi na upi mtazamo wako kupitia taarifa hii, lakini pia taarifa hizi mbalimbali kuhusiana na mchezo huu ambako ni miongoni mwa michezo wa kufa ama kupona, mchezo wa damu na maji kwa siku hiyo. Nani ataibuka mshinda kuweza kutinga hatua ya robo finali bado iko wazi. Kwa hiyo kule Lubumbashi mchezo unaenda kuanza rasmi upya na kutazama atakayecheza vizuri katika mchezo huo ndio atakayekuwa na matokeo mazuri na sahihi ya kuelekea katika hatua ya nusu finali. Kila la heri wakilishi wa Tanzania na taifa kwa ujumla, Simba Sports Club kutokea Kariakoo, ambako hao ndio wanawakilisha taifa katika klabu bingwa Afrika, na wameweza kujitahidi mpaka sasa wako katika hatua ya robo finali na wanaenda kucheza robo finali ya pili baada ya kucheza ile ya kwanza katika uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam na kutoka suluhu katika uwanja wa Taifa ambako ndio machinjio yao makubwa. Sasa katika uwanja wa ugenini wamekuwa hawana historia nzuri ama matokeo mazuri, lakini kuelekea katika mchezo huu kumekuwa na amshi amshi ikionekana kama wana uwezo wa kuweza kuondoa. Je, unafikiri inawezekana? Mimi naitwa Kevin Nova on Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Karibu tuweze kujuzana mengine mbalimbali yanayojiri na yaendelea kujiri kupitia Dream Online TV na sehemu mbalimbali za dunia, kila kona tunakutana hapa.